Bado tupo katika viwanja vya John Mwakangale vilivyopo jijini Mbeya ambapo maonesho ya kitaifa ya kilimo yaani Nane Nane yanafanyika hapa. Nyuma yangu ni banda la TAWA. Karibu katika banda letu, kutana na wahifadhi wetu, kutana na maafisa wetu utalii, wakuelezee kwa kina ni shughuli gani, ni fursa gani ambazo Watanzania wanaweza wakazifanya katika maeneo ya hifadhi, kwa sababu Nane Nane ni siku ya kilimo, uvuvi na mifugo. Tuna fursa ya ufugaji wa wanyamapori ambao tungependa basi wananchi pamoja waweze kujionea ni nini ambacho tumewaandalia.
Mambo muhimu ya kufanya kwa mwananchi ili aweze kufuga wanyamapori ni pamoja na kuwa anatakiwa kuwa na andiko la mradi. Pia anatakiwa awe na eneo la mradi ambao atakaofugia wanyamapori. Vivyo hivyo anatakiwa aweze kuwa amesajili mradi huo katika mamlaka ya usajili ya BRELA. Pia anatakiwa hilo eneo ambalo anatakiwa kufanyia ufugaji wa wanyamapori liweze kuwa lipo katika mpango wa matumizi ya ardhi. Hilo eneo linatakiwa liwe limeweza kufanyiwa tathmini za athari za mazingira. Pia katika ufugaji wa wanyamapori mwananchi anaweza akafuga katika mashamba, bustani na ranchi. Akishatimiza hayo masharti aweze kupatiwa leseni. Baada ya kupata leseni, mwananchi ataweza kuomba kuweza kupatiwa wanyama wa mbegu. Akishapatiwa wanyama wa mbegu, mwananchi huyu atakuwa huru sasa kuweza kufanya biashara ya ufugaji wa wanyamapori, ambapo kupitia hao wanyama atakaowafuga ataweza pia kuweza kuwa na matumizi ya aina mbili. Ataweza kuwa na matumizi endelevu, yaani matumizi ya uvunaji na matumizi yasiyo ya uvunaji. Kwani kupitia ufugaji huo wa wanyamapori mwananchi huyu ataweza kujipatia kipato kwa njia ya utalii.
Ni matarajio yangu kwamba umma wa Tanzania wameweza kupata mawili matatu kutoka kwa wahifadhi wetu waliokuwa wanazungumzia kuhusu shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya. Sasa wakazi wa Mbeya, wakazi wa viunga vya jirani, karibuni sana katika banda la TAWA. Karibu tukudumie, karibu sana.